Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi maalum kabisa kuhusu historia ya Palestina. Maswali mingi yameibuka baada ya mambo ambayo yametokea katika mitandaoni, nadhani nyote mnayafahamu, lakini hatuko hapa kuelezea bunduki amemshikia nani, watu wangapi wameuawa, la. Masala kama haya utayapata katika vyombo vya habari ambavyo kazi yake ni kuhabarisha yanayojiri. Watakuelezea wamekufa watu wangapi, zimepigwa zile sarukha ama yale mabomu yamepigwa mangapi na nini. Lakini tuko hapa kuweka wazi historia ya Palestini, na ukiwa unafuatilizia vyombo vya habari utakuwa mara nyingi unachanganyikiwa nani ndio anayefaa kuchukua Masjidul Aqsa, na je, ni akina nani watu wa Palestini, ni akina nani Mayahudi? Kuna utofauti gani baina ya Israeli na Mayahudi? Tuko hapa kuweka sawa mambo haya ili mpenzi mtazamaji, baada ya kipindi hiki uweze kuelewa. Unapoona kuwa kuna habari zimekuja, watu wamepigania ardhi, watu wamepigania msikiti, upate kujua imetokea wapi. Na katika kipindi hiki pia insha Allah tutakuwa na nafasi ya maswali. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na swali lolote ungependa kuuliza kuhusiana na mada husika hii ya historia ya Palestine, basi unaweza ukaweka wazi ukatupata moja kwa moja kupitia nambari zetu ambazo zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako, ama kupitia njia ya WhatsApp kwa namba hizo hizo unaweza ukatupata hewani. Na naye Sheikh wetu ambaye ndo ataendesha kipindi hiki, Sheikh Twalib, karibu sana. Najua ni kitambo sana hatujakuona kwenye TV tangu Ramadhani kule, tukizungumzia fiqh siyam, lakini alhamdulillah leo umekuja, karibu sana. Nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wote.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa niaba yao mpenzi mtazamaji. Naam, Sheikh, sisi tunazungumzia leo masala ya kadhia hii ya Palestine, na ni masala mazito sana, ingawa muda wetu ni finyu, lakini nataka tukimaliza hapa iwe ijulikane wazi kuwa nani ndio mwenye stahiki zaidi ya ardhi ya Aqsa pale.
Ndio.
Kwanza kabisa Sheikh, kuna baadhi ya mistalahati ambayo huwa inatumika sana. Kuna masala, kuna Aqsa na kuna Quds. Sijui kuna utofauti gani baina hizi kalima mbili. Kuna Uyahudi na Israeli. Haya pia ni maneno ambayo watu wanayatumia saa zingine, labda inawezekana kuwa yana maana tofauti tofauti, lakini tunatumia kwa pamoja ama maana yake ni moja. Hii haya mistalahat minne, Quds, Aqsa na Quds ni Baitul Maqdis, yani tukisema zote, na masala ya Uyahudi na Israeli. Yani naomba tu mwanzo tufahamishe kuhusiana na haya maneno Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, ndugu zangu wote watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mada iliyozungumzwa hapo kubwa sana, mada kubwa, na watu wametunga vitabu virefu kwa sababu ina mlolongo mrefu sana.
Ndio.
Lakini kwanza tuangalie lile eneo kwanza, ubora wake.
Tayeb.
Kwa sisi Waislamu ni eneo takatifu kubwa. Mwenyezi Mungu aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laila min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla.
Masjid al-Haram.
Mtume alipelekwa kutoka msikiti wa Maka mpaka kule Al-Aqsa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu asema barakna haulahu haula, tumeubariki ile ardhi yote imebarikiwa ile pale nani, kwa sababu ilikuwa ni ardhi ya mitume.
Ni ardhi ya mitume.
Mitume yote iliyokuja ilikuja katika Waisraeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni Mwarabu, ingawa Waisraeli waliua mitume mingi haina kiasi. Kwa hivyo hili na kutaka kujua eneo tukufu, mtume aliambiwa na akapewa fursa atoke Maka kuja kuitembelea ile Baitul Muqaddas. Unaweza ukasema Baitul Muqaddas au Quds, ndio hiyo hiyo eneo takatifu au Al-Aqsa yote.
Au Quds. Ndio hiyo hiyo.
Sasa ukiangalia hapo kwa undani, kwanza tuangalie historia, manake mzozo umekuwa mkubwa, ugomvi umekuwa mkubwa.
Sana sana Sheikh. Ndio.
Sasa inafika miaka 60 sasa takriban, ugomvi ule unazidi kila siku.
Ndio.
Lakini historia halisi hasa Watu wanaificha, wengi hawahitaji hasa. Ukweli ni huu, ni kwamba pale watu wakwaja kuja kwanza katika ardhi ile ya Falastini ni wale wajukuu wa Mtume Nuh. Tazama historia inarudi mbali, inarudi sana mbali sana. Nuhu katika watoto wake alayhi salamu, Mtume Nuhu mmoja akiitwa Sam.
Okay.
Naona huyu alihamia pale Falastini kabla kuzaliwa Isa ibn Maryam, kwa jina jingine Yesu, kwa miaka 3000.
Miaka 3000.
Hii ndio nataka watu wote wazingatie hapa. Utaangalia haki kweli iko wapi na vipi.
Tayeb.
Kabla kuzaliwa Isa alayhi salam miaka 3000 kahamia huyo, na yeye ndio watoto wake wakizungumza lugha ya Kiarabu ndio hawa wanaitwa Kanaaniyuna, wa Kanaani.
3000. Okay.
Walikuwa wanazungumza lugha ya Kiarabu safi. Na ushahidi wa hayo, Nabii Ibrahim kwao ni Iraki, alizaliwa Iraki.
Alayhi salam, naam.
Alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ahame pale aje huku upande wa Masri, alivuka kwanza ule mto wa Furati wa Iraki, akaja akaingia Syria, anakwenda kwa mwendo huo wa kizamani wa kidogo kidogo na ngamia au farasi, naona mji wa Halab Syria. Akavuka tena akaingia ardhi ya hawa Kanaani, ndio Falastini, kwa sababu ile inapakana na Jordan, inapakana na Syria kijiografia na Misri.
Sawa sawa.
Kwa hivyo anasema alivyofika pale miaka hiyo Nabii Ibrahima kakuta watu wanazungumza lugha ya Kiarabu.
Okay.
Sasa angalia historia, mimi nataka wazingatia watu wote hapa mwanzo.
Sawa sawa.
Nabii Ibrahima kaja pale au kapita pale, katanguliwa na yule mtoto wa Nuhu alayhi salam kwa miaka 1000
Subhanallah. Sam.
Sam. Kwa hivyo kabla kuzaliwa Isa ibn Maryam, yani Waisraeli wakati huo hawana hata hawajajulikana kama watazaliwa. Kwa sababu gani? Waisraeli wamezaliwa na Yakubu alayhi salam, mjukuu wa Ibrahim.
Mjukuu wa Ibrahim.
Huyo Ibrahim mwenyewe
Alipata watu tayari wako pale.
kufika pale kwa kuta kwa miaka 1000 Waarabu wanazungumza Kiarabu. Hili ndio nilitaka hasa wazingatie. Kwa hivyo huyu mtu alotangulia kabla Isa ibn Maryam kwa miaka 3000 ana haki pale eh? Sasa hapa tena ndio zikaanza historia. Kwa hivyo kuja hawa na kuja hawa na kuja hawa, lakini lengo kubwa na kuangalia watu wa kwanza ni hao. Naona sasa Ibrahim alayhi salam ndio kama mnavyojua, mkewe Sara hakuzaa, akamuoa yule Hajara. Hajara kama historia, kuna riwaya mbili, alipewa na mfalme wa Masri kama zawadi, au mkewe alikuwa mtumishi wake akamwambia muoe huyu pate watoto, akazaliwa Ismail, akazaliwa Ishaq. Ismail ndio upande wa mtume wetu alayhi salatu wassalam, na huyo Ishaqa ndio alomzaa Yaqub. Wa min wara Ishaqa Yaqub, Qur'ani imesema Yaqub ndio alizaa hao watoto 12, akiwemo Yusuf, kina Binyamin na wengine, na mmoja mkubwa wao pale akiitwa Yahudha, ndio asili ya Yahudi ilipotoka.
Ndio. Nabii Yusuf ndio. Okay.
Lakini hawakuwa Wayahudi hawa, hawakuwa ushahidi. Ya baniya inna Allaha astafa alaykum ad-dina, kama alivyosema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut. Umeona pale, idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, mpaka mwisho. Aliwaambia watoto wangu nyie mtaabudu nini? Anaweza kafa wakati wote. Akamwambia Mola wako, Mola wa Ibrahima, wa Ishaka na wengine. Hawa sasa hawa asbat wanaitwa 12 kawazaa Yakubu, manake mataifa 12 ya Israeli. Sasa Uyahudi hawa watu wasikize vizuri, waliuchukulia wapi hapa? Baba yao, babu yao Mtume Ibrahim, baba yao Yakub. Hawa walipokuwa pale nani katika ardhi ile ya nani ya Palestine, baada ya kukaa pale Alikuja mfalme mmoja anaitwa Bukhtansar.
Mukhtansar.
Maana yake nini? Huyu Bukhtansar aliipiga vita ile Falastini yote, akavunja mpaka hekalu la Suleimani na nini na nini. Maana yake ilivyokuja hasa wa kwanza pale Daud, baada ukiangalia ule mlongo, baada ya yule Sami ibn Nuh akaja Yusha ibn Nun, ni mtume huyu, baada ya Musa.
Ndio.
Baada ya yeye namba 3 Daud, namba 4 Suleimani mtoto wake. Hawa wote nao ni mitume.
Ndio.
Kwa hivyo Daud alayhi salam ndiyo muasisi mkubwa wa Quds, jina lile Al-Quds.
Daud.
Lakini ile miji ile mikubwa ya pale Palestina ilianzishwa toka wakati ule alipoingia Yusha ibn Nun, ikiwemo Khalil, ikiwemo hii Asqalan, Ariha, Nablus, wakati miaka 3000 kabla kuzaliwa nani?
Ndio.
Isa ibn Maryam, wengine wanamuita Yesu, na Quds.
Ndio.
Sasa baada ya hapo ndo akaja Yusha ibn Nun baada ya kufa Musa. Baada ya hapo anakuja Daudi alayhi salam, akapanua mamlaka kubwa, dola kubwa, nasema imperatoria, yani dola kubwa kutoka pale kama mnavyojua mpaka Yemen. Ndo kaja kisa cha Balkisi, naona
Ndio.
ikakaa mamlaka, vita vikamalizika, hakuna vurugu, hakuna nini. Akafa Daudi alayhi salam, hapa ni mtume, akashika mwanawe mtoto wake Suleiman ibn Daud. Na Suleiman ibn Daud kashika utawala ule ana miaka 13 tu, mdogo sana, unaona, lakini bado anafahamu kubwa na ana uwezo mkubwa, ana upeo mkubwa kwa sababu ni mtume.
Subhanallah. Ndio.
Hapa kwa Suleiman alayhi salam ndo naanza kugawanyika sasa. Hapa wakagombana, zikatoka dola mbili, dola ya Kiisraeli na dola ya Kiyahudi. Ile ikaitwa Yahudha, ndio huyo Yahudi, unaona, na hawa Israeli. Hawa Wayahudha wakaja wakapigwa vita na mfalme mmoja ndio Bukhtansar, akaimaliza Kudsi yote ikawa ni magofu, akawateka wale wote Mayahudi wale, akawapeleka Iraki, Babila.
Mayahudi.
Qurani imetaja Bibabila Harut, na Kiingereza cha Babylon, ule mji. Kwa hivyo ukiangalia toka mwanzo hapo umechukuliwa watumwa wote kwa wakati huo, wakaa kule kwa miaka na miaka. Walipofika kule, kuna mtu mmoja ndio aloanza kuwatoa katika dini ya al-anbiya ya Kiislamu ya Musa na kina Ibrahim na nini, akawafundisha Talmud na nini, wakaacha kabisa asili yao ya Uislamu.
Ya Kiislamu ya manabii.
Ndio upozaliwa Uyahudi hapo.
Okay.
Wapi? Babylon, Iraq.
Babylon.
Na baada ya miaka kama 10, 15 akapinduliwa mfalme yule
Mustansar.
Bukhtansar, kapinduliwa Wafursi.
Aha.
Wafursi dola kubwa na ikachukua nafasi yake.
Ndio.
Alipokuja Wafursi kutaka kujionyesha wao wema kwa wale, wakamwambia tunakupeni uhuru, mkitaka kurudi kwenu haya ruhusa.
Okay.
Mayahudi wakagawanyika sehemu mbili, wakasema nusu tunarudi Falastini, nusu wengi muadhamuhum wamechagua nini? Albaqa, kubakia pale, kubakia Babylon.
Kubaki Babylon.
Unaona, wakarudi wengine. Kwa hivyo historia inashuhudia fi awal wahala, mwanzo toka mwanzo walitekwa, wakarudi na Uyahudi ukaingia hapa, unaona. Wakaja baada ya hapo, inafuata awamu ya tatu, akaja mfalme mwingine sasa, huyu anaitwa baada ya Furs, Iskandar.
Baada ya Wafursi.
Ndio asili ya jina lile la Iskandaria, kwa sababu alikuwa makao makuu yake ni Misri, na yeye alitanua mamlaka yake ikawa kubwa sana, mbali sana imekwenda mamlaka yake.
Ndio, ndio. Ndio.
Aliwakili pale Falastini, Ina maana pakawa pana Waislamu na palikuwa na Masahina, lakini wakataka kumpindua Mayahudi.
Huyu Iskandar.
Huyo Iskandar akawachukua, akawafunga, akawauza, akawarudisha tena kwa miaka pale.
Mm. Subhanallah.
Ukapinduliwa utawala Iskandar wenyewe, waligombana Iskandar makundi matatu manne matano, Misri na wapi, wakapinduliwa na wao au nyingine tena ya nne ya tano.
Mm. Du. Mm.
Wakaja sasa Wayunani,
Mm.
unaona Wayunani nao wamekaa wamekaa wamekaa, hao wote wanagawiwa vikundi, hao wako huku wako huku wako huku, Mayahudi wako huku wako huku.
Mm.
Wakaja Warumi. Utawala wa Roma wenyewe ndio ulichukua muda mrefu katika kuanzia nini, Palestina, Syria, Lubnani, ulichukua muda mrefu sana mpaka anakumbuka utakuja kuta mbele Ghazwati Mu'ta ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kuwatoa.
Mm.
Kwa hivyo ulichukua muda mrefu sana pale. Wale walivyowaweka wakasema, nyinyi Mayahudi sisi tunakubali muwe mawali. Mawali maana nini? Watawala wa mikoa.
Okay.
Hata hapa Dar es Salaam zamani wazee wetu walikuwa wanaita luwali, pakuona maluwali kama mahakimu, kama kule unasema Unguja masheha.
Mm. Ndio.
Tunakukubalieni nyie mkae, tunakuchagua wewe Morogoro, wewe Arusha, wewe wapi. Wakafanya tena Mayahudi njama utakuwapindua wale wewe Mataliana wale Warumi, Wakasema yakhrib baitkum wajonyat, tutakutoweni nakhrujannakum min biladina au la taudunna fi millatina, tutakutoweni lazima.
Walioweka. Subhanallah. Mm.
Wakawachukua wote, hiyo awamu tena tano karibuni, wote wakawapeleka wapi?
Mm.
Roma. Kwa hivyo ni kundi la kwanza la Mayahudi walikufanya watumwa wakapelekwa Roma.
Nikapelekwa Roma. Mm.
Unaona? Sasa hapa hizi awamu zote hawajatulia hizi, hawajaona neno.
Mm.
Lakini nirudi katika lile asli ya lile neno, nini tofauti ya Uyahudi na Uisraeli?
Tayib. Aha.
Lakini mpaka hapo Wayahudi hawajakaa bado.
Bado wanatairika tu, hawajajua wako wapi.
Hawaja nani?
Tayib.
Hao historia yao watakuja kukaa tena pale 1948 atawaleta Mwingereza pale.
Mm.
Juzi hapa.
Okay.
Wakati huo wako 700,000 800,000 tu. Hiyo tuiache, iko mbali.
Mm.
Lakini kuna tofauti. Ukisema Uyahudi ni dini, na hii watu wengi hata baadhi ya mashekhe wenzetu wanakosea kidogo, wanachanga sawa.
Mm.
Nimeshawahi kumsikia mtu anasema Nabii Musa alikuwa Myahudi. Hapana, kwa sababu Mayahudi na Manasara hao ghair maghdubi alaihim waladhdallin, kama tulivyosema.
Ah. Mm.
Uyahudi ni dini na Unasara ni dini, na Unasara jina lake ni Ukristo.
Mm.
Kwa hivyo Uyahudi ni ndani ya dini hiyo wapo Afrika, wapo Arabu, wapo Machina, wapo Wazungu. Kwa hivyo Uyahudi ni dini, Uisraeli ni taifa.
Okay. Ah.
Na ndio maana ukaona huyu Nabii Musa alayhi salam alikuwa Mwisraeli, mtume, na hao kina Daud na kina Suleiman alayhi salam,
Ndio. Walikuwa Israeli, yani taifa lao lilikuwa.
taifa lao,
Ah. Lakini sio dini.
lakini sio dini.
Sawa.
Uyahudi kwa hivyo ni dini. Watu wengi hichi kitu wanashinda kupambanua.
Mm. Okay.
Sasa turudi tena katika ile historia pale, hawa baada ya kupelekwa Europe, Roma, wakakaa kule miaka, wakasamehewa, wakarudishwa tena,
Mm. Akarudishwa tena Palestine.
wakarudishwa tena pale katika nani. Ukisoma Sura Bani Israila utakuta pale moja kwa moja aya ilivyoeleza pale.
Mm. Sawa sawa.
Walivyorudishwa wakafanya tena,
Mm.
wakataka kuwapindua tena, na kule Roma akaja mtawala mpya akawachukua tena, akawadhibu, akawatia majela.
Mm.
Sasa baada ya hapa ndio inakuja sasa ahdu ya Umawiyina, Abbasiyina, ushaona maana hizi karne.
Mm.
Kwa hivyo ushahidi wazi ni kwamba walikuwepo pale Waislamu tena Waarabu miaka 3000 kabla kuja nani? Isa ibn Maryam.
Yesu alayhi. Mm.
Kisha akaingia Yusha ibn Nun, anaona.
Mm.
Kisha ndio akaja Dauda alayhi salam Na Daudi ndio alompiga vita yule Talut, katika Qur'ani imeelezwa vile vile.
Ndio.
Akaja mwanawe Suleiman, ikagawanyika mamlaka ile. Ehe. Tuje katika asru hizi za karibuni kidogo, kutokana na wakati.
Sawa.
Asru za karibuni tuseme baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra wal Mi'raj, akaja vile vile wakati ilipofunguliwa ukaingizwa Uislamu halisi pale, wakati huo palikuwa na Wakristo wengi pale nani hii Al-Quds, Palestine, mji mtakatifu, ulikuwa wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab.
Wakristo ama Wayahudi?
Palikuwa na Wayahudi na Wakristo wakati ule Wayahudi na Wakristo, kwa sababu alipoingia Misri ilifunguliwa na Sayyidina Amr ibn al-As,
Na Wakristo. Tayib. Sawa sawa.
Palestine imefunguliwa na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Alipofika akasema, mimi sitaki vita na nyie, Uislamu huu hapa mnaokubali sawa, haumtaki ima mtalipa kodi au mtabakia na dini zenu, lakini chini ya dola ya Kiislamu. Wale wakasema tutabakia na dini zetu, wengi katika hao. Na hii ndio watu wajue kwamba Uislamu si kweli kama umeenea na upanga.
Kabisa.
Wale wanasema mkitaka kubakia na dini zenu sawa, lakini mtakuwa chini ya dola yetu. Akaandika barua Sayyidina Abi Ubaida Amir ibn Jarrah kwenda kwa Khalifa Madina Munawwara, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akapanda farasi kule mpaka huku Sham kuja kuandika mkataba wa amani.
Sawa sawa.
Hii ndio asri ya nani. Akaingia kanisani, wale wakati ule ilikuwa inaitwa Elia. Elia ni ile Palestine, lakini kwa kipindi kile ikiitwa Elia, ahlu Elia. Akaingia Sayyidina Umar radhiallahu anhu kanisani, na hii naambia ushahidi wazi, si vibaya kuingia kanisani. Sayyidina Umar aliingia na akaandika, hadha ma ittafaqa alayhi at-tarafani, at-tarafu al-awwal khalifatu al-mu'minin amir al-mu'minin Umar bin Khattab, wa tarafu athani ahlu Elia.
Sawa sawa.
Haya ni makubaliano baina ya pande mbili, upande wa kwanza Umar bin Khattab kiongozi wa Waislamu, na upande wa pili watu hapa.
Sawa sawa.
Nakiri, yani wakati huo Sayyidina Umar rais wa dunia, sio nchi moja, dunia. Nawapa amani, wasipigwe, wasinyongeshwe, wako huru katika dini zao, mkataba umeandikwa, wasitukane, wasitukanwe, wasiingilie dini za watu, mpaka mwisho. Sayyidina Umar akamaliza pale na akatoka. Ehe. Kwa hivyo wakawa wanatoa jizya na watu wa Masri. Baada ya makhalifa wane hawa, sasa unakuja wakati wa nani hawa Abbasiyina al-Umawiyin.
Umawiya.
Nasoma kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiri ile jambo, watu wengi hawajui kwamba ufalme upo. Alikuja sahaba mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake, Mtume akasema, ya Rasulullah, nimeota ndoto Sayyidina Abubakar Siddiq amechota madoo mawili ya maji, kaja Umar madoo 10, ndoo 10, Uthmani 10, Ali ndoo 4. Akamwambia, huo ni utawala wa watu wangu, makhalifa wangu baada ya kufa mimi. Umar ataishi miaka 10, Uthmani 10, Ali 4, Abubakar 2. Thumma baada dhalika yuti llahu lmulka man yasha. Mtume akasema Mungu atampa ufalme ayemtakaye. Ndio umeanza hapo Banu Umawiya, Umawiyin, baada ya mtoto mkubwa wa Sayyidina Ali bin Abi Talib na kina Muawiya bin Abi Sufyani nani, haya hayana wakati kwa wakati huu, lakini Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyani ndio mtawala wa kwanza kama ni mfalme wakati ule.
Ndio.
Wakati wake yeye, baada ya yeye wakaja katika makhalifa wake wanne, huyo Abdul Malik ibn Marwan, baba yake Marwan ibn al-Hakam, mtoto wake Abdul Malik ibn Marwan. Huyu alikwenda Falastini, historia, akazuru Falastini, akakuta Msikiti umeharibika haribika
Huwa Aqsa.
huwa Aqsa. Na tujue huu msikiti alimjenga nani? Tunataka tueleze kwanza kabla hatujasahau. Huu msikiti kuna khilafu za watu muarikhun, watu wa historia. Alijenga kwanza, wanasema Adam alayhi salam aliambiwa ijenge Al-Kaaba, kisha akaambiwa ajenge ule Quds, kisha wanasema aliujenga Ibrahim.
Ndio.
Kuna kauli ya ujenga nani? Suleiman ibn Daud. Kuna kauli tatu mpaka nne, na hii kauli ya kusema kwamba aliujenga Suleiman alayhi salam, Mtume Suleiman, wanasema iko mbali kidogo, kwa sababu yeye na Nabii Ibrahim tofauti miaka 1000 na kitu.
Sawa sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hivyo walijenga mitume tuseme katika kauli mmoja wa mitume katika hao.
Jengo.
Muda umejengwa Masjidul Haram, msikiti wa Makka, kisha ukajengwa ule tofauti miaka 40.
Sawa sawa.
Jengwa ule kwa baadaye ukaja kujengwa ule kwa miaka 40. Kwa hivyo hapa itakuwa tajdidi, nasema ukarabati.
Ndio.
Kafanya nani? Abdul Malik ibn Marwan.
Ibn Marwan, ndio.
Na kuna Qubbatu Sakhra sehemu ya pili ya msikiti, kuna kama nani ndogo, na wanasema wengine ndio ilikuwa haikali ya Suleiman alayhi salam, alifanya tajdid. Kisha ukaja ukajengwa tena baada ya hapo na khalifa mwingine wa Amawiyin, Walid ibn Abdul Malik.
Sawa sawa.
Walid ibn Abdul Malik na ndio alokarabati msikiti wa Bwana Mtume sallallahu kule Madina, makao makuu ni Damascus, Syria wakati ule.
Ndio.
Na kulikuwa na mvutano kati ya Madina, Daulatul Hijaz na Madina Munawwara na Damascus, nani Damascus.
Na Damascus.
Kwa hivyo yeye vile Abdul Malik, huyo Walid ibn Abdul Malik ndio alojenga lile kuba. Halikuwepo kati masahaba lile wala nini, lile Kubbatul Khadra lililokuwa chini kisawasawa na kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tausia yake upana aliofanya kapanua zaidi ule msikiti wa Mtume kuliko hata masahaba, alipanua zaidi, akalitia kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti, Walid ibn Abdul Malik.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hivyo imechukua. Ukija asra Abasiyin, hii Amawiyin, Abasiyin hawa na wale Amawiyin, kiongozi wao mkubwa, mtu wa kwanza Muawiya bin Abi Sufyan, walitawala karne tatu karibu na nusu, miaka 300 na wakapinduliwa na Abasiyin na nisba ya Abdullahi au Abbas bin Abdul Muttalib.
Sawa sawa.
Hawa Ahlul Bait wavushika hawa nao walifanya kazi kubwa katika msikiti ule pale, kuangalia, kuweka nini. Kwa hivyo kipindi hiki chote Abasiyina, Umawiyin, ukaja hawa mpaka tunakuja asri ya chini, tunasema asrul mamalik, baada ya hawa yani, Hizi zote ilikuwa msikiti uko katika himaya ya Waislamu.
Sawa sawa.
Ama vita ilivyo havikosi, kulikuwa kuna hurubi salibia inakwenda na kurudi.
Sawa sawa Sheikh. Hapa hapa kwa sababu naashiriwa muda unakwenda. Mpenzi mtazamaji, tutaruhusu simu mbili tatu, ikiwa kuna swali lolote ungependa kuuliza, basi nambari zetu za simu zitakuwa zinapita hapo, unaweza ukauliza biidhnillah, kwa sababu ya muda unakwenda. Sheikh, sasa tuje kwa haraka haraka, tutakuja kuzungumza katika kipindi chingine, lakini tuje kwa haraka haraka sasa baina ya Palestini na hawa wa Israeli. Tushajua nani nani ndo alikuwa wa kwanza pale, na ukazungumzia kuwa mtoto wa Nuh ndo aliyefungua pale Palestine na nini, na historia ukaielezea kwa undani zaidi Sheikh. Lakini sasa tuje katika asri tulionayo, ukasema mpaka Waingereza ndo wakawaleta tena, mpaka walipelekwa Rome kule wakafungwa Waingereza wakawaleta tena.
Naam.
Sasa imekuwaje kuwaje mpaka sasa imekuwa wao Waisraeli ndo wanasema wao ndo wana haki zaidi katika sehemu ile? Kwa kifupi tu kwa sababu ya muda.
1948 ndiyo mara ya kwanza Wayahudi wanapata dola wakisaidiwa na Wamarekani na Warusi na Waingereza. Na Waingereza kwa miaka ile ya 1908 ile 1917 mpaka hapo 48 walikuwa ndio watawala wa kanda ile yote. Kwa hivyo walikuwa wale wana urafiki mkubwa, wana ukaribu mkubwa, wakawakaribisha. Ndio asili ya kwanza dola ile. Lakini kwa nini wamepata nguvu mpaka leo? Kwanza, dola kubwa za kidunia zilitumia zaidi kwa rubuni hizi nchi za Kiislamu za jirani zote, kwa sababu wao wana nguvu kubwa za kijeshi, wana nguvu za kimali, na Mayahudi sasa hivi nadhani kutoka miaka hiyo wanamiliki eneo kubwa la mali duniani kuliko watu wote.
Ndio. Na udogo wao.
Wao ndio wanaopandisha dhahabu na kushusha petroli ya dunia nzima. Wewe petroli yako, lakini wao wanashusha na kupandisha na vitu vyote, na kura kubwa za veto ulimwenguni. Kwa hivyo kila mmoja mpaka hii leo mtoto unaona unazidi, na watu wamesimama pale ni Hamas peke yao au nani, waliobakia wote wamekaa pembeni kuogopa kuondolewa katika madaraka yao wale Waislamu wenzetu, unaona. Na ndio kwa hivyo ni masilahi ya kidunia zaidi kuliko akhera, na mtu kuondolewa kwa sababu nikisimama na Mpalestina mwenzangu au Muislamu mwenzangu au Mwarabu mwenzangu, kesho Marekani atanitoa katika kiti changu.
Sawa sawa. Kweli mchungu sana Sheikh.
Lakini haitoshi, imekuja mpaka juzi miezi miwili mitatu ikaja hiyo tatbia wanaita, ni kwenda kabisa kuangukia, kushika mkono, mimi niko na wewe kwa hali na mali, sisimame. Yani anatia uchungu kabisa. Naweza kusema dola Afrika ni nchi mfano sana hii. Dola 50 na zimekombolewa kwa umoja wa Afrika. Ile dola moja miaka 60 haijakombolewa.
Kweli.
Pembezoni kuna dola 21 za Kiarabu, na maanake za Kiarabu kuna utajiri usiokuwa na kiasi. Kwa hivyo nini, dunia zaidi, na kila mmoja anaogopa atatolewa katika mansibi yake.
Subhanallah. Subhanallah. Na hivyo huo ndo uhalisia ulivyo.
Uhalisia kabisa kabisa.
Okay.
Na leo ukisema kitu, mimi ndio kuchongea pale kwa bwana mkubwa, kabla bwana mkubwa hajauliza.
Aha, subhanallah. Kweli ni jambo zito sana Sheikh. Sasa kwa haraka haraka ama kwa dakika moja kwa sababu muda umekwisha. Sisi kama Waislamu tunaweza tukafanya nini kuwanusuru ndugu zetu wa Palestini ambao wako kwenye tabu hizi? Yaani jambo gani tunaweza tukafanya sisi kama Waislamu?
Mimi naona kwamba kule kuna kitu kinaitwa Munadhama Mu'tamar Alami Alislami, kama hivi ndio OIC ile ya dunia nzima, lakini nayo imefumba macho, imefunga mikono, la haula lahum wala quwwa, hawana hivyo wala. Ka ushauri mzuri, umoja wa Kiislamu wa Afrika, Afrika nzima una umoja wake wa Kiislamu, huu ndio usimame sasa hivi, kwa sababu historia hata hapo nyuma nikirudi, ilivyochukuliwa ile Falastini na Mayahudi wakaichezea, mtu wa kwanza kuikomboa baada ya masahaba na nini ni Salahuddin al-Ayyubi Mkurdi. Wasabu sio kwamba haina historia kukombolewa, hatudharau watu abadan, lakini tunaeleza historia.
Ndio.
Kwa hivyo Waafrika kama watakuwa pamoja katika nchi za Kiislamu pamoja, wanaweza. Lakini wataweza vipi? Wajua, iftahul hudud, wewe umeshafunga mpaka, nitaingiaje? Au hivi na hivi, au mazungumzo ya amani, au mazungumzo ya amani yamefeli. Kwa sababu gani? Katika mkataba wa 1967 makubaliano iligawiwa ile nchi, nyinyi upande wenu dhifatul gharbia, dhifatul sharqia, lakini wale kila mwaka wakawa na mega kipande cha upande wale Waislamu, wanajenga mustawtanati tunazosema mpaka sasa hivi. Mimi tunazungumza mazungumzo ya amani, wewe kesho unajenga, yana faida gani? Kwa hivyo mimi ushauri wangu alamu alislami mpaka Indonesia twende mpaka wapi mpaka wapi, na hasa wa Afrika wana asili ya kukomboa nchi zao na wana kila kitu. Sisi tunajua hapa nchini kwetu mashallah palikuwa na munadhamati za kukomboa nchi zao, Rhodesia wakati wa Zimbabwe, Msumbiji, Afrika Kusini, Komoro zimekombolewa hapa.
Okay. Sawa sawa. Shukran sana mpenzi mtazamaji, Hiyo ilikuwa ni historia fupi kuhusiana na masala mazima ya historia ya Palestine. Sheikh ameeleza kwa wazi kabisa kuhusiana na masala ni nani ambaye ndio mwanzilishi wa ardhi kama ile, na Sheikh ameitoa mbali kabisa kule kwenye watoto wa Nuh, Sam ambaye ndio alikuja pale, na Sheikh akasema Ibrahim alipokuwa anakuja pale aliwakuta tayari kuna watu wanazungumza lugha ya Kiarabu, Sheikh, kama sijakosea.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo ni masala ya kuwa Palestina walikuwa pale kitambo zaidi, na Sheikh ameweza kuelezea namna Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ni dini, kwa hivyo Waisraeli walivyokuwa wanatolewa kila wakitaka kufanya mapinduzi wanachukuliwa wanapelekwa sehemu nyingine kama watumwa, wakapelekwa hadi mpaka Roma kule, wakaregeshwa tena. Yani mambo yalikuwa ni mingi, si mpaka hivi juzi juzi ndo wakaletwa pale kupitia hizi nchi zenye nguvu wakiwemo Amerika na Uingereza, na ndo wakapatiwa sehemu, alafu ikawa sasa wanajenga ama wanasongea songea, wakisongea songea huku wakisema wanataka amani, wanataka mazungumzo ya amani, lakini mazungumzo ya amani huku bado wakawa wanasongea mpaka nchi nzima sasa ikawa iko kwenye fujo kwa sababu hiyo.
Wanajenga, wanasogea.
Kwa hivyo kupitia hapa na nitakuwa umeelewa kwa kifupi tu, ingawa si kwa undani, kwa sababu dakika tulizonazo hatuwezi tukakumaliza, sababu hata masala ya maswahaba namna walivyoiteka ama walivyoikomboa ile Aqsa na nini na paka ikajengwa tena vizuri ikafanywa ukarabati, ni visa ambavyo kuvizungumzia vinahitaji muda sana. Inshallah Sheikh, tutakuja siku nyingine tuizungumzie kwa undani zaidi, lakini kwa sasa nadhani tufikie hapa kwa sababu tuna kipindi chingine kinakuja sasa hivi.
Amin. Inshallah, inshallah.
Nadhani umeifahamu historia ya Palestina imetoka wapi na nani mwenye haki zaidi. Usiwasahau ndugu zetu katika dua. Tukutane katika kipindi chingine inshallah, kikao chingine kama hiki tutakuja kuendelezea kwa undani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.